Mambo vipi mdau wa soka? Bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwa na taarifa zetu pindi tunapoweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba umepitwa na taarifa nyingi, na hili usiendelee kupitwa na taarifa zetu. Cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, bonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, sijui kuanza kuzitafuta mahala kwingine. Zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani. Bana, pia niandikie hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi Tanzania. Kama ni mkoa niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya mipaka ya Tanzania pia niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kuweza kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Yanga, wameweza kushuhudia makali yake msimu 2020-21, wakiweza kung'ara kabisa. Ulipoweza kuzungumzia toka alipoweza kuwasili kocha mpya, nazungumzia Nabi, umeweza kuona uimara wa kikosi cha Young African wakiweza kumaliza kwenye msimamo wa ligi kuu Tanzania bara kwenye nafasi ya pili na kuweza kutinga katika fainali za kombe la FA, lakini bahati haikuweza kulalia kwao kwa siku ile pale mkoani Kigoma walipokutana na wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club kwa kuweza kupigwa bao 1-0. Kwenye kombe la Mapinduzi waliweza kulichukua wao na kuliweza kuliweka kimiani kuweza kumpiga wekundu wa Msimbazi kwenye mikwaju ya penalty. Sasa unafahamu maboresho ya kikosi cha Young African kwa ajili ya msimu ujao tayari ameshaanza kufanywa na umeweza kushuhudia majembe mapya yakiweza kutua ndani ya kikosi cha Young African kwa ajili ya kuweza kufikisha ile azma ya kuweza kutetea kombe lao la klabu bingwa barani Afrika msimu ujao, pia kuweza kutetea kombe la mabingwa kwa sababu wanashiriki yale mashindano wakiwa wao na wekundu wa Msimbazi wakienda kuwakilisha Tanzania kimataifa. Sasa unafahamu panga unaambiwa kwamba limeweza kupita ndani ya kikosi cha Young African na wameweza kutangaza majina ya wachezaji ambao wametemwa msimu huu wa 2020-21 na kuweza kuangalia sehemu zingine za kwenda. Unaambiwa kwamba ni hatari sana kukaa na wachezaji ambao hawatumiki na hawana faida yoyote ndani ya kikosi. Hiyo sio kauli yangu, ni kauli ya kocha mkuu hapa nazungumzia Nasreddine Nabi alipoweza kuzungumza na waandishi wa habari na kusema kwamba panga lazima lipite na hatimaye limeweza kupita. Na mimi nimekusogezea orodha ya wachezaji majina yao. Mtu wa kwanza hapa anazungumzia Saido Ntibazonkiza. Unafahamu mmoja kati ya wachezaji ambao walikuwepo ndani ya kikosi cha Young African, ubora wao ulikuwa uko vyema, lakini majeraha ambayo ameendelea kuweza kuyapata yamekuwa akiendelea kuweza kumsumbua. Kwa hiyo Young African ikaona ni bora kuweza kuachana naye na kuweza kufanya replacement ya mchezaji mwingine wa kigeni ili aweze kuja kuongeza nguvu kwa ajili ya msimu ujao. Sasa Ntibazonkiza yumo katika orodha ya wale ambao wameachwa msimu wa 2020-21. Kwa hiyo msimu ujao hutoweza kuwaona pale Young African. Mtu mwingine nazungumzia Michael Sarpong. Michael Sarpong unafahamu mmoja kati ya wachezaji ambao walikuwa ni forward za Young African, lakini ubutu na kiwango chake hafifu kimefanya kuweza kumuondosha pale Young African. Kwa hiyo msimu ujao hutoweza kushuhudia Michael Sarpong, na tayari wameshaweza kufanya usajili wa wachezaji wengine kama unapozungumzia Fiston Mayele na Makambo na wengine kibao. Sasa mtu mwingine anazungumzia Lamine Moro. Lamine Moro utovu wa nidhamu umeendelea kumkabili, ndio maana akiweza kuomba mwenyewe kuvunja mkataba. Unazungumzia pia kuna Kisinda ambaye ameweza kuuzwa yeye tayari kuweza kuwatumikia watu wa Morocco huko. Na mtu mwingine unazungumzia Haruna Niyonzima ambaye pia aliweza kumaliza safari yake na kuweza kuaga kabisa rasmi. Kalinho si yumo. Kuna Faruku Shikaro, huyu ni kipa. Kuna Metacha pia wameweza kuachwa kama uko ufahamu. Pia kuna Wazili Junior, pia na yeye pia ameweza kutangazwa katika orodha ya wale wafungaji ama wachezaji wa Young African ambao wameachwa msimu huu. Pia kuna Saido Makapu, Saidi Makapu pia ameweza kuachwa katika orodha hii. Haya ndio majina ya wachezaji ambao wameweza kuachwa na Young African msimu wa 2020-21. Wameweza kuitumikia vyema. Sasa hivi wanaangalia ukurasa mpya Young Africa kuweza kuwasajili wachezaji wengine. Weka maoni yako kwenye upande wa comment, unahisi ni